Kiujumla haya mambo tumeyazungumza muda mrefu sana, na kelele hizi zimepigwa muda mrefu sana kabla haya hayajatokea. Mimi ninaweza nikawa niko tofauti na watu wengi sana kwenye hili jambo la bandari. Haya mambo yameletwa na vitu vitatu tu. Kwanza, hili jambo limeletwa na kitu kinachoitwa maridhiano. Yaani yale maridhiano ya hovyo hovyo haya ndiyo yametuletea hili jambo, kwa sababu wakati tunawaambia watu kwamba huyu mtu anafanya kwa maslahi yake, tunawapigia kelele kwamba CCM haijawahi kubadilika na haitakaa ibadilike. Sio tu haijawahi, na haitakaa ibadilike. Nafikiri watu waliona kama tunapiga kelele na sisi labda ni watu fulani hatupendi maendeleo ya nchi. Sasa hivi ule uoga, hawana tena uoga wa kufanya vitu kama hivi, kwa sababu wale watu ambao wangepiga kelele walishakaa mezani pamoja, wakazungumza, wakamaliza. Hizi mbwembwe ambazo wanatuletea hizi za kuja kupingana huku nje ya majukwaa ni mbwembwe tu, lakini haya mambo yameenda parefu. Haya mambo yamekusanya watu wa aina nyingi, watu wanasiasa pamoja na watu wengine ambao sio wanasiasa. Sasa ninaelekea wapi? Naomba nizungumzie kuhusu bandari. Ni kichaa peke yake, ni pumbuani peke yake, mtu asiyekuwa na akili. Yale alijisemea mwenda zake kwamba mkataba huu anayeweza kakubali ni kichaa tu. Nafikiri vichaa tumewaona. Tumeona vichaa sasa halisi, na vichaa sasa wamejitokeza. Sasa na kwa sababu vichaa wamejitokeza, hatuwezi kukubaliana na vichaa. Kuna utofauti sana, watu wanachanganya mada hapa. Watu wanachanganya mada. Dada Baharia anasikika?
Unasikika, unasikika, endelea.
Watu wanachanganya mada ya uwekezaji, wanachanganya mada ya kufanya bandari iwe kwenye ubora, bandari iwe nzuri. Hakuna mtu asiyependa maendeleo hayo. Hakuna mtu asiyetaka kuwekeza kwenye wawekezaji kwenye bandari. Hata hivyo, si wako tu wawekezaji wengine walikuwepo. Kwani huyu ni wa kwanza?
Hapana, hapana, sio kwanza.
Huyu sio wa kwanza, ila tunachokikataa hapa, nimeona kuna mahali Kitenge ni Kitenge sio mshambuliaji, ndo nafikiri Kitenge amekopi sehemu moja ambayo Tundu Lissu alizungumzia kuhusu swala la hajaona mkataba ukisema miaka 100. Yaani kuna vitu wakivisikia wanavibeba kama sehemu ya matangazo, kama bango. Lakini kwangu mimi kwenye mkataba huu, kwanza kitendo cha kutokuwa na sehemu inayoonyesha kwamba ni miaka mingapi, hiyo ni hatari zaidi kuliko tungeona. Kwa sababu kama haionyeshi ni miaka ni muda gani, it means ni mkataba wa milele. Sasa kama huu mkataba una umilele kweli, nchi hii tutoe lango lile, ni lango la kwetu, lango la nchi, lango la nchi kwa kila kitu, kwa usalama wa nchi, kwa kila kitu. Lile ndio lango kuu, lango kuu kwa Tanzania hii. Ni lango kuu ambalo ndilo tunaenda kumpa mtu. Mkataba unatuzuia sisi. Mapana ya mkataba, kuna watu hawaelewi, nafikiri kuna jambo hawalielewi. Mapana ya huu mkataba, hawa watu wakitaka kuboresha bandari kwa namna yoyote wanayoiona wao ndio inafaa, ukiwanyima Watakuwa wameweka kwenye mkataba huu unavyoonyesha, watakuwa wameweka hali ya kwamba umewazuia kutekeleza. Kwa hiyo hata wakifeli kwenye utekelezaji wake watakwambia kwamba umetunyima kuboresha bandari kwa kuwaondoa labda watu wa upande huu, wakazi wa upande huu, na hatujui hata hizo fidia watakuwa na uwezo wa kuafford kiasi gani. Hivi nchi ambayo hatuoni mambo mapana, mambo makubwa, mambo ya msingi, tutakuwa nchi ya namna gani? Nchi ambayo sisi tukubaliane tu na Msukuma, yaani Msukuma ambaye anabeba mafaili makarabasha mpaka analemewa na hana kitu anachosoma pale hata kimoja. Angalia aina ya watu wanaoletwa kuja kutetea hili jambo. Lusinde, hivi Lusinde anaelewa nini? Kuna kitu gani anajua pale kweli? Ndio aina ya watu wanaletwa kuja kutetea hili jambo. Yaani nchi hii eti utetezi wa mambo ya msingi kabisa, mambo ambayo ni ya maana kabisa kwa nchi tunaletewa watu ambao hata shule tu hiyo la saba yenyewe wamebahatisha. Tupo kwenye jambo gumu la DP hapa tunalizungumzia, lakini tuna hatari ya mkataba kama ya mambo ya msingi yameshapitishwa na bunge. Tuna swala la tisi hapa, swala la usalama wa taifa hapa.
Na ni mbaya sana.
Huu mjadala umepita kijinga, kipuuzi, kwa sababu tumeletewa mjadala mwingine ambao ni mkubwa zaidi wa aina ile ile. Leo tuna usalama unaopambana tu na wakosoaji. Tulitarajia usalama utuonyeshe basi hiyo nguvu walionayo, hiyo hali yao ya kuchakata mambo, hali yao ya kuchakata taarifa, hali yao ya kuona usalama wa nchi. Watuletee sasa jambo kama hili mezani, waseme hili jambo halifai kwa maslahi ya taifa. Lakini hawaleti. Limepita la kwao, lile walilokuwa wanatarajia limepita. Najiulize, kwa nini sheria hiyo ya usalama wa taifa ipitishwe tu kabla ya hili jambo kuletwa? Ni kwamba kitendo cha kupitishwa hilo, kitu cha kwanza itakachoenda kukifanyia kazi na kukipitisha ni hiki tunachokizungumza leo.
Swali zuri.
Hivi Watanzania sio hawaelewi? Mimi sielewi Watanzania wakoje.
Hebu fafanua. Yaani usipindishe, fafanua. Weka wazi kivipi? Mkakati ni nini?
Ninachomaanisha hapa ni hiki. Sheria ikishapitishwa sinaanza kufanya kazi.
Si mpaka rais aweke sahihi.
Kwani wewe shangazi, jiulize, jambo hili limewekewa siku hapa, litaenda kupita nafikiri kwenye sijui juma ngapi, Jumatatu nafikiri, Jumatatu mpaka Jumatatu hili litakuwa limepita. Lakini kwa kawaida ya sisi tulivyo, sheria hii ya usalama itakimbizwa spidi ambayo hujapata kuionaga. Itaenda kusainiwa haraka sana. Hapa kuna watu watalazimishwa tu kuunga mkono, watalazimishwa tu hili jambo kuliunga mkono, na wataliunga mikono kwa sababu tayari hawa watu wapo kazini tokea hii tu bunge walipopitisha hii sheria, hawa watu wameanza kufanya kazi tayari wapo. Kwa hiyo kile tulichokikwepa kwa mwenda zake ndicho kinachoenda kufanya kazi kwa sasa. Tutaishi mfumo huo, kwa sababu utaishi na watu ambao hawataguswa na mtu mwingine yote isipokuwa rais. Tena na rais mwenyewe akipata mtu mkuu ambaye haelewi, hayuko upande wake, kwa sheria hii walioweka ya juzi, wana uwezo wa kusema tu huyu ana nani nchi na wasikubaliane naye. Sasa tupo kwenye wakati mgumu, tupo kwenye mambo ya msingi, lakini kuna watu wanatangulizwa hapa mbele, wanakuja tu na mada za kijinga. Tunajadili hili, wakati tunalijadili hili, shangazi, ninakuletea lingine. Kabla hatujamaliza hili bomu hili bomu kabla halijalipuka, tunaenda kulimaliza ili limalizike na ili liishe.
Leta leta.
Kuna bomu litatangazwa hilo la uwanja wa ndege hilo.
Du?
Hey, we ni Mkuria. Sasa ukuria wako, nikisema we ni Mkuria sio ubaguzi. Sasa
Au ukisema Msukuma.
sioni hasira ya watu inatoka wapi mtu anapoitwa huyu ni Msukuma wakati yeye ni Msukuma. Sioni shida, ila shida inapokuja lazima tuwe na jicho la tatu. Hii ni kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi, kwani hii nchi na upande mmoja, ili iwe nchi si na Zanzibar?
Ndio.
Kwani kwa nini ya Zanzibar hayaguswi? Kwani kuhoji hilo ni dhambi?
Sio dhambi.
Yaani tukihoji kwamba kwa nini Zanzibar haihusishwi na mambo haya yanayofanyika huku kama bara, kama kwenye Tanganyika, tuna dhambi gani hapo? Kwa sababu sisi wote ni wamoja, tuone basi ikihusika. Lakini sio tu hivyo, hili ndilo linaloleta shauku kubwa ya kuhoji utaratibu wa kupata katiba mpya ambayo itakuwa na mgawanyo sahihi wa mambo tofauti na hii ya sasa ambayo ina mazingaombwe. Haya ni mazingaombwe kwa sababu mambo ya Zanzibar hayaguswi na watu wa bara. Kuna mambo hayaguswi kabisa wala hayaingiliki. Tulikuwa na juzi tu hapa na tatizo la yule mama wa ndizi kupeleka tu ndizi zikazuiwa sio na nini, na hata hiyo hasara sijui kama alisharudishiwa. Leo tunapogusa swala la lango la usalama wa taifa, lango la nchi, jicho la nchi, mlango mkuu wa nchi, tusiongee eti tukiongea kwamba kuna Mzanzibari atakasirika. Si akasirike, lakini tuseme sasa tutakuwa na nchi ya namna gani ambayo leo hii nilishasema ukiona Kitenge ametanguliza jambo hilo, ndio lango la propaganda za utapeli na uhuni unaofanywa na hawa watu mara nyingi. Na hapa kesho kutwa anaanza propaganda ya uwanja wa ndege, anaianza. Hii ameshaimaliza, hii imeshaisha hii. Na nchi hii jamani, kuna mtu mwingine hatari sana ambaye hamjamjua bado. Huyu mtu ni hatari sana na ni hatari kabisa kwa maslahi ya taifa hili. Huyu mtu anaitwa Tulia. Hana kabisa, yani yeye amekuwa ndio waziri wa kujibu, ndio mtu, yani ni mtu ambaye anaifanya serikali ipate majibu halisi inayoyataka. Aliingia kwa mkakati, na mkakati ule ule ambao mwenda zake alimuingiza na alivyohitaji kumtumia ndo hicho hicho anamtumia huyu aliyopo, kwa sababu wakati anaingia huyu aliyopo anafahamu huyu aliingia kwa utaratibu gani. Unajua watu hawaelewi kwamba Ndugai ametoka kwa vigisu vya upana wa namna gani. Huyu mtu anaitwa Tulia aliingia kwa mkakati na mkakati wake utakuwa pale pale, hawezi kubadilika. Yeye ndiye atapitisha haya madudu yote, haya yote tunayozungumza atayapitisha. Uliwahi kuona wapi spika wa bunge anakemea vyombo vya habari? Yaani yeye sasa ni waziri wa utamaduni na nini na michezo, si ndio? Shangazi, nasikika?
Unasikika, endelea.
Sasa tulizungumza hapa juzi, vyombo vya habari vya nchi hii viko huru? Uhuru wa vyombo vya habari uko wapi? Nipashe na The Guardian nafikiri wamekemewa leo na spika wa bunge. Hivi unategemea tutapata malisho gani kwenye vyombo vya habari? Malisho tunayopata kwenye vyombo vya habari ndo haya sasa, haya ya kina miradi hayo haya ambao ndio network kubwa zenye watu wengi zinaosikilizwa na watu wengi, lakini malisho yake tunayoyapata hatupati yale ya msingi. Tunapata watu wa kufumaniana, watu watumishi sio wameenda mbinguni na kurudi, watu wanaenda kuolewa sio na Petro, Huko mbinguni. Ndio watu wanatulisha hivyo vitu vya kipuzi. Lakini hivi vya msingi ambavyo ndivyo taifa linatakiwa linufaike kwa chombo ambacho kina ukubwa wa habari, kina watu wengi wanakifuatilia, hatupati kwa sababu vinaishi kwa mfumo wa mtawala, anachotaka ndicho aseme. Hataki, hawataki kusema. Wakisema chini kwa chini anakandamizwa. Sasa na wale wanaosema ambao ndio wanaonekana wanaisemea sana ndio wananufaika, ndio hao kama kina Kitenge sasa wananufaika. Unamwona leo yuko nchi hii, kesho yuko nchi hii, kesho unajiuliza sasa, huu tajiri alionayo huyu bwana ni wa namna gani? Wa kutembea popote anapoenda, yani kila mahali, yani yeye hela yake alionayo ni ya dunia ya kati.
Sijawahi kupata jibu.
Sasa
Na ni kwa nini? Inatokana na nini?
haya ndo yani majibu yake ni haya tu shangazi. Hata usio na majibu mengi wala hapa haina tafiti. Majibu yake ni hawa. Huyu ni kuhadi, kwa sababu unapokuwa kuhadi mzuri, haya ndo yanatokea sasa. Tulizungumza alipoanza tu swala la Ngorongoro, si tulisema na tukamwambia hicho unachokifanya sio sahihi, unawauza na kuwaumiza watu wa eneo la Ngorongoro, Wamasai wa Ngorongoro, kwa sababu ya namna gani? Lakini hakujali, amewauza, amemaliza kuwauza. Sasa ameenda tena amefanya ukuhadi wake, amerudi tena kwenye bandari. Atatoka hapo anakuja tena na swala la uwanja wa ndege. Atatoka hapo tutarudi tena hii Ngorongoro tuliokuwa tunaipigia kelele na kuhangaika nayo na kusema kila mahali, sio na makesi, sio na manini. Anarudi tena, litakuja tena jambo kama lile lile. Wakishamaliza kuweka haya manini nayo wataleta swala la kuboresha, sio kuweka nini iwe hoteli kule zikae vizuri, sio mazingira yawe mazuri. Watu utawaona wale wale. Usije nilinyanyua mkono kwenye yule jamaa alikuwa anaongea ujinga. Hakuna mtu wa CCM aje hapa akudanganye kuhusu hili swala kwamba atakuwa na maslahi mapana.
Ndio, ndio.
Hana anachojua. Anachojua pekee ni kitu kimoja tu, ni kutetea, apewe uteuzi, aidha ameshatanguliziwa fedha, aseme kwa ajili ya kutetea. Lakini kuhusu swala la amesoma mkataba, hakuna aliyesoma. Hawataki hicho kitu kabisa. Wanachotaka wao ni kutetea tu na kuongea na kubadilisha mada, kwa sababu ni kubadilisha tu, kwa sababu alichokizungumza Mbowe, kwani amezungumza kitu gani cha ajabu? Kitu gani cha ubaguzi pale? Hakuna kitu cha ubaguzi. Ni kuangalia tu maslahi mapana, jicho la tatu. Kama kweli hili jambo ni jema, kwa nini lihusisha upande mmoja tu? Na unaachaje kuanza kutafakari kwamba kama limehusisha upande mmoja, na maana upande wa pili wao wamejikamilisha? Ni kweli kwamba wao hawahitaji maboresho kama haya? Si kweli. Sasa nchi ambayo hatuwezi kusema ukweli, tusipotoka sisi wananchi kama wananchi ambao hatuna mlongo, hatuna mwelekeo, hatuna upande wa kisiasa, tuna upande wa nchi tu na kuipenda nchi yetu kama sisi, kama vijana na kama wanawake na wanaume, tusipoongea. Alichokisema Ndugai, alisema haya mambo yakiwa yanaendelea. Unajua hawa watu wa CCM wanakujaga kukanusha mambo yale yale. Fikiri, unaona hili jambo sasa hivi limefanyika. Akija rais mwingine akaanza kupangua hii mikataba na kuivuruga kama alivyokuwa anafanya mwenda zake, huwezi amini hawa hawa unaowaona leo kina Msukuma sio kina nani, watashangilia, watapiga makofi, watamshangilia yule mtu na kumuona kama ni mzalendo, kumbe ni upuzi tu wanafanya. Wanasahau kama ni wao ndio walioshangilia kuwekwa hii mikataba, tena wakaipitisha, tena wakaipitisha.
Ndio. White White House na swali ya na swali. Kuna taarifa kwamba wameitwa wabunge wa CCM kesho. Labda niulize kwamba hiyo taarifa ina maana kwamba anaenda kuwekwa sawa waipitishe kwa nguvu au una taarifa gani kuhusiana na hiyo?
Ninachokijua mimi, nimekuambia neno moja hapa kwamba ukiona hizi sheria imetangulia hii ambayo tulikuwa juzi umeipigia kelele na watu hawakujali, maana watu wengi hawakujali.
Ndio.
Na hawajali kwa sababu hawajui madhara yake.
Ndio.
Yaani hawajui kwamba wanahalalisha wale watu wasiojulikana sasa wafanye kazi kiuhalali, sio kama zamani. Kwa sababu zamani walikuwa wanafanya kama kakikosi tu, kakikundi cha watu fulani, lakini sasa hivi watafanya kama timu. Kwa hiyo kinachoenda kufanyika kwa hawa wabunge hawa, wale wasiokubali watalazimishwa tu.
Sasa
Watalazimishwa tu na hao wataalamu waliopitishwa hiyo sheria ya jana. Kwa wakishalazimishwa, kinachotokea tarehe 10 hapa ambao unaambiwa leo hii haujasainiwa, wabunge wakikataa hautasainiwa, ndio stories zinakuja, yani unapambwa pambwa, tunaenda kukutana na kitu kilicho kamili. Sasa kitu kilicho kamili ambacho ndicho wanaenda kukipitisha na hawana namna ya kuacha kupitisha. Nilishakwambia kwa nchi hii, hata kama angeshuka malaika, akishakuwa mwenyekiti wa CCM, viongozi wote wa CCM, wabunge, si wa nini, si unasikia, si katibu, si unasikia kina, hawanaga nguvu tena. Mwenyekiti ndio anaweza kuamua, akisema ninataka hivi, wote watalalia huko, kwa sababu mwisho wa siku kesho huwezi kuwa mbunge kama mwenyekiti hakutaki. Kama wewe sio wa upande wa mwenyekiti, hauwezi kuwa mbunge. Sasa na kwa ulaku wa hawa watu walionao, hawapendi kuacha kuwa wabunge, wataenda kujipendekeza na watapitisha. Na mimi ninachukizwa na kitu kimoja. Kama hawa watu kama Chadema na sana sana Chadema, ili niliweka wazi, wasingejiingiza kwenye huu ujinga wa maridhiano, wangeacha haya mambo wapitishe hawa wao CCM, ili tuje kuwa na maswali sahihi 2025 kwamba haya mambo mliyafanya mkiwa wenyewe bila vyama vya upinzani, na mlikuwa wenyewe kama wabunge mlijitawala kwa kila kitu. Lakini sasa hivi watakuwa na kitu cha kusema. Kuna jambo hapo nilishawahi kusema, maslahi yoyote ambayo Chadema wanafikiri kwa ukubwa wao na ubora wao wa timu yao ya uongozi ule wa juu kwamba kuna haja ya maridhiano, maslahi yote na faida yote itakuwa upande wa Samia peke yake na upande wa CCM. Tena kwa Samia inamjenga zaidi kuliko hata CCM wala na Chadema. Kwa sababu, kwa nini inamjenga? Kila mtu atapiga mbiu ya kuona kwamba yeye ni mzuri, wakati nyuma ya pazia ameficha mapanga, ambayo haya mapanga ndio yanakuja kuwameza sasa. Lakini kelele hizi tulizipiga hapa, tukaonekana tuna wabaya, si hatupendi nini, si tunachukia, si watu hawaelewi. Tunapozungumzia swala la upana wa mada, tunapozungumzia swala la maslahi ya nchi, tunapozungumzia swala la maslahi, hatuhusishi swala la mtu na mtu ama chama na chama. Tunazungumzia kama nchi kwamba mkikaa upande wa huyu mtu, huyu mtu ni muongo, anawadanganya. Mnachokifanya mbele kuna madhara. Madhara haya sasa ndiyo yanatokea sasa hivi. Sasa hivi hata wananchi tu wa kawaida wakiona watu wanataka kupiga kelele, lazima wataangalia ni watu wa namna gani. Ni je, ni hawa waliokuwa wanatuambia juzi kwamba huyu mtu ana dhamira njema? Si ni wao walikuwa wanasema ana nia nzuri? Kwa hii nia nzuri ya huyu mtu mliyekuwa mnamsema ndio hii ya bandari, ndio hii mikataba, ndio hii ya Ngorongoro, ndio haya maumivu watu wa Ngorongoro wamepata, ndio nia nzuri hiyo. Ndio hii tunaenda kufanya swala la uwanja wa ndege, watu wanalia hata hawajapewa fidia za kutosha. Ndio hiyo nia nzuri. Hawataki tujadili mambo ya msingi, mambo ya nchi, mambo ya mikataba, hawataki. Hakuna mtu asiyopenda nchi hii kutawaliwa na uchumi mzuri. Hakuna mtu ambaye hataki hicho kitu. Tunachoangalia, anayetaka kuja kukaa hapa kwetu kwenye nyumba yetu, masharti yake yakoje? Je, anatunyima hata, yani hapa tunanyimwa hata kufanya kitu kidogo. Tutakuwa watumwa wa mara ya pili na Waarabu. Na hichi ni shangazi.
ndio,
Tunaenda kuwa watumwa kwa mara ya pili kwa sababu mikataba mingi mikubwa hii huu si ni mmoja, huu ni huu umetokea tu, ni mmoja huu umetokea, ndio tunahangaika nao, tunadili nao.
ndio,
Hivi hii mingine ambayo inaingia hapa Kuna mtu anajua ikoje?
Sijui, mi ninauliza sasa hivi siku ya pili, kama unafahamu hata udodose kwamba kuna vitu gani huko Dubai, hizo mikataba sijui mingine 35 wamesainiwa.
Kwa sababu mikataba imesainiwa mingi mbele ya rais, na tulijiuliza pia kwamba unapomfanya mfanyabiashara mmoja ameenda kusaini kitu fulani na wawekezaji sio nje sio nini, na wewe rais huko hapo unashuhudia, huyo mfanyabiashara ni anafanya biashara ya nchi au ni biashara zake binafsi? Sasa matokeo yake ndio haya, hatuna namna ya kujua hiyo mikataba mingine hiyo ambayo yuko kwa sini 41 sini 42 ina namna gani, imekaaje? Vipi kuhusu huu wa Ngorongoro umekaaje mpaka watu wamehamishwa, na mpaka sasa watu wanahamishwa na wanaenda kwa, wanaambiwa wanaenda kwa hiari japo wamefanyiwa vitimbi vya nguvu. Imekaaje? Uko namna gani? Sasa hiyo hatutaijua kwa sababu ya hii sheria iliyopitishwa juzi ya usalama wa taifa. Hiyo sheria iliyopitishwa ndio itakaenda kuua kujua vitu kama hivi, kwa sababu kama watu walifikiri kwamba watu wamekimbia ni wachache, sasa hivi wanaenda kukimbia wengi, kwa sababu hii itafanywa kimya kimya. Uonevu na ukandamizaji wa kimya kimya utafanywa kwa ukubwa, kwa sababu hii sheria inaenda kuwafanya watu wao wakifanya chochote hawatasemeshwa na yeyote, kwa sababu watakuwa na kigezo cha kulinda maslahi mapana ya taifa. Nyuma yake kutakuwa na uharibifu.
Sawa sawa. White House, semani sana, kuna wataalamu wameshafika, kwa hiyo na bado mjaidi kuchangia, kwa hiyo naomba utusaidie kuhitimisha, alafu of course space na tutaendelea tu na space nyingine.
Naomba nihitimishe hivi. Nihitimishe tu shangazi kwamba tusipotoka kama nchi, kama wananchi, kinyume na wanasiasa, tukapambana kwa maslahi yetu kwa kufanya maandamano yenye nguvu ya kupinga haya mambo, badala ya kukaa majumbani na kukaa na kwenye network kama hivi tukiongea tu, tukachukua hatua za kutembea na kuonyesha kwa pamoja.
Ndio.
Alichokisema Ndugai ndicho kipo sasa, tunauzwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.